Zaidi hapa nyumbani tunaenda kutazama taarifa ambazo zimekuwa za moto sana juma lililopita. Taarifa kubwa ni Fiston Kalala Mayele kuondoka kuelekea kule Pyramids ya Misri. Imekaa namna gani hii na ni mchezaji gani ambaye anatajwa kwenda kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele? Tutatazama hapa, lakini usisahau kuhusiana na Mtibwa Sukari kumtangaza kocha wao mpya na yenyewe tutamulika. Lakini safari ya wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji ambao walikuwa wamesalia hapa nchini wamesafiri vipi kufika kule Uturuki, na vipi kuhusiana na taarifa za Robertinho kuelekea Brazili kwa ajili ya kozi nyingine ambazo zinaendelea hivi sasa, zote tutazimulika. Usahau pia kwenye masumbwi, Dullah Mbabe akigoma kucheza na bondia wake, kwa maana mpinzani wake kutoka Kenya, sababu ni nini za msingi? Tutamulika yote hayo majini.
Yuko hapa pia Saidi Kilumanga, atasikika pia Ibrahim Ambokile. Kwa pamoja mimi naitwa Abdurazak Maji, ni mwana michezo, ni kualike tu. Ndo kwanza tunakwenda kuanza taarifa nyingi za kimichezo, lakini kimataifa pia tutazama yako mengi ya usajili ambayo yanazungumzwa barani Ulaya huko tutapita kuangalia, lakini kubwa zaidi tutazama mashindano ya Wimbledon ambayo yametamatika na ufalme wa Novak Djokovic ukifutwa rasmi baada ya kutandikwa katika fainali ya Wimbledon. Tutapita huko Jonas Patamu huko
Kwenye kufutwa hapo ni issue. Kafungwa lakini hajafutwa ufalme wake bwana Majidi, vipi?
Yote haya tupata nafasi ya kuyazungumza wana michezo. Wewe kaa nasi tu, kaa nasi kwa sababu tunakuja na mengi ya kimichezo. Unaweza pia kutembelea katika kurasa zetu za Instagram mapema kabisa, tuandikie katika yale ambayo unakwenda kuyasikia kwa siku ya leo. Kaa vizuri, kaa.